Kamala usiku wa Jumatano jana aliweza kuwasili hapa nchini Tanzania akitokea nchini Ghana kama sehemu ya ziara yake ya wiki moja kulitembelea bara la Afrika. Bana, jana ameweza kuwasili na ndege ya Air Force 2 ambayo imeandikwa United States of America. Hii ni ndege ya kule Marekani. Baada ya kuwasili airport pale jana aliweza kupokelewa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Daktari Philip Isdor Mpango. Hapo usiku wa jana aliweza kupokelewa vizuri na akaweza kuiona fahari ya Tanzania. Sasa bana, leo siku ya Alhamisi aliweza kuwasili Ikulu ya jijini Dar es Salaam kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa hotuba, makamu wa rais huyo Kamala Harris naye aliweza kuhutubia, lakini kwenye hotuba yake aliweza kumsifia sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ana ujasiri, ameweza kufanya uongozi wenye demokrasia, ameweza kuunganisha watu pamoja, ameweza kufungua njia, lakini aliweza kusemea kwamba na wao watatoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini kikubwa akisemea kwa upande wa wanawake kwamba wataweza mambo mbalimbali, uongozi, siasa, mambo na uzalishaji. Lakini baada ya kutoka pale aliweza kwenda kwenye makumbusho ya taifa na akaweka shada ya maua kwenye mnara uliokuwa umeandaliwa kama kumbukizi ya Wamarekani waliofariki hapa Tanzania na kule Kenya mnamo mwaka 1998 ambapo lilifanyika shambulio la kigaidi kwa kurusha bomu. Aliweka kama ishara ya kumbukizi, na baadaye aliweza kwenda kwenye ubalozi na kukutana nao, kuzungumza nao na kuweza kuongea nao, na baada ya hapo alikuwa ni kwenda Mikocheni kukutana na vijana, kuzungumza nao, kuona kazi wanazozifanya na yeye kama nao kama nchi ya Marekani wanaweza kutoa support. Lakini baada ya hapo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ameandaa iftari kwa ajili yake ili waweze kuweza kusherekea, kwa sababu amekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kama sehemu ya kusherekea. Bana, tunavyojua makamu wa rais huyo kutoka Marekani hatakuwa hapa Afrika kwa takribani wiki moja. Kwa hiyo hapo kesho tarehe 31 anatarajiwa kuondoka na kwenda nchini kule Namibia kwa ajili ya kumalizia ziara yake. Bana, hii ni Nish TV na mimi ni Tulaboy, tuko hapa tunakupa habari kubwa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa.